Leo hii ndugu zangu, walokole sisi hatuaminiki. Mwangalie jirani yako, si mlokole huyo huyo unamwangalia huyo, haaminiki. Unaweza ukamwazimisha gari leo, kesho akakwambia mimi hukunipa gari. Sasa na macho makavu namna hii, wewe sema mimi hukunipa gari. Kwanza wapi? Unataka kweli kukuazima gari mpaka tuandikishiane kweli, tuandikishiane? Wewe sema mimi hukunipa gari. Au la, umempa gari zuri, anarudi kalibonda bonda namna, unaambia bwana, mbona gari umebonda bonda? Anasema labda ulivyonipa ukuangalia. Ulinipa hivyo hivyo. Kweli unataka mpaka nikikupa gari tuanze kuangalia namna hii kwamba sasa huku unaona taa zipo, unaona hapa, kweli unataka namna hiyo? Kweli unataka namna hiyo? Ndiyo yako iwe ndio na sio yako sio. Bwana, ulinipa gari nzuri, nimebonda ndugu yako, nisamehe. Kama kukutengenezea nitakutengenezea, kama unanihurumia hivyo. Lakini kumwambia mtu eti ulinipa hivyo hivyo na macho ni makavu kabisa, huyo aliyo moyoni mwako ni nani? Ni Yesu ambaye ni kweli au ni yule baba wa uongo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaogopana, tunaogopana katika ufalme wa Mungu. Mtu anakuambia dakika hii hiki, ukirudi baada ya saa moja unaambia ulisema, sema a sio mimi, labda ulinisikia vibaya. Unasema what? Anasema ulinisikia vibaya, sio mimi, mimi sikusema namna hiyo. Sasa unataka mpaka tunapoambiana mambo tuwekeane rekodi kweli, turekodi ndio seme sikiliza sasa, si ndio hii kweli tumefikia hapo. Yesu anakataa mambo haya, anasema hapana, anasema hapana, ndio yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio, vinginevyo mengine yote hayo yanatoka kwa yule baba wa uongo. Biblia inasema Zaburi ya 51 mstari wa 6 kwamba Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni, kweli iliyo moyoni. Kukiwa na kweli moyoni, ulimi utatamka kweli iliyo moyoni, lakini kukiwa na uongo moyoni, ulimi utatamka uongo. Petro anamuuliza Anania na Safira, ni kwa nini shetani ameujaza moyo wako uongo? Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, tunatakiwa kuwa makini sana na maneno tunayoyasikia kwa watu, watu wanayotuambia na maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu. Tunatakiwa kuwa nayo makini sana. Usije ukamwangalia mtu kwa nje kavaa suti namna hii ukasema huyu hawezi kuwa. Uongo hauna adabu. Uongo ni kama dhambi nyingine tu. Mtu anaweza kudanganya na suti yake amevaa, anaweza kudanganya na kola yake kavaa, anaweza kudanganya amevaa ni mrembo mzuri kabisa, lakini ni muongo. Usiangalie urembo wa mtu, wala usiangalie cheo cha mtu, wala usiangalie nafasi ya mtu ukafikiri kwamba huyo. Nakwambia hakuna. Kama unabisha, tutembee hapa kwenye Biblia nikuonyeshe, nikuthibitishie. Kuwa makini na maneno tunayoyasikia kwa watu. Unajua watu wanaongea ongea tu maneno, taasisi ile sijui imefanya nini, tunasikia sikia. Sio yote yanatoka kwenye ulimi wa kweli, mengine ni kwenye ulimi wa uongo. Waangalie wale ambao walimnenea Yesu kwa uongo, wakasema kwamba hakufufuka wakati Yesu alifufuka. Ulimi wa uongo, walipewa hela alafu wakasambaza. Walioyasikia yale maneno, Biblia inasema mpaka leo uongo wao unafanya kazi. Kuna watu mpaka leo waliosikia wanaamini kwamba Yesu hakufufuka. Unajua uongo ulivyo na madhara mpaka leo. Lakini waangalie wale makahaba wawili waliokuwa kwa Mfalme Suleiman. Hivi nani angeamini wale wasichana walivyokuwa warembo, wanavyojua kupiga pamba namna hii, alafu eti mtu anakuja mbele ya mfalme macho makavu kabisa, ana uhakika 100% kwamba mtoto wake amekufa na huyu hapa sio mtoto wake. Anasema bila woga, kwa ujasiri wote kwamba huyu ndio mtoto wangu. Amepata wapi ujasiri huyu? Pepo likishakaa kwenye kinywa, ndugu zangu, pepo la uongo, pepo la uongo haliangalii suti yako wala urembo wako, wala urembo wako.
Macho makavu kabisa, anamwambia mfalme, huyu mtoto ni wangu, mimi ndo nimezaa, huyu wa kwake amekufa. Alipata wapi ujasiri? Mimi nimeogopa sana, nimeogopa mno. Imagine unakuwa na waumini kama hawa wadada hawa, wanavaa vizuri, warembo ukiwaangalia, lakini ndimi zimejaa uongo. Wanaweza wakafanya chochote kanisani, chochote chochote, kwa sababu hawana kweli. Lakini ukiacha maneno tunayoyasikia kwa watu, kuna maneno tunayoambiwa. Unajua maneno ya kuambiwa ni tofauti na yale unayoyasikia. Unayoyasikia yanakuja tu bahati mbaya, lakini kuna yale mtu anakuletea kabisa. Mnaitaka nini? Ubuyu eh? Si ndio ubuyu? Unaletewa kabisa ubuyu. Tena jana tu Mungu alikuwa ananitafakarisha, sema angalia Wakristo wako wanavyopenda ubuyu, wataweka na vocha ili wapige kabisa. Ehe, ilikuwa kwaje? Ilikuwa kwaje? Wanapenda. Lakini asipokuja kanisani hata hahangaiki kuweka vocha kuambia hivi neno la leo lilikuwa linasemaje. Neno hahangaiki, lakini anataka ubuyu huo mwingine. Na kama yeye akiwa nao huo ubuyu, yani mdomo unafanya fanya hivi mpaka atafute mahali pa kwenda kufanya, mpaka afanye fanye hivi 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 hivi, atatafuta vocha ataweka. Ehe, shoga yangu nikwambie, huwezi kutulia wewe, huwezi kutulia. Wewe una shida, una shida. Mkinuna nuneni, mkicheka chekeni, lakini una shida, una shida. Maneno ya kuambiwa sio yote yanatoka kwenye ulimi wa ukweli. Mengine yanatoka kwenye ulimi wa uongo. Chukulia mfano mke wa Potifa. Nani angeamini mke wa ofisa, mke wa ofisa, mke wa ofisa, cheo cha juu, akija hapa kanisani ni mke wa ofisa, cheo cha juu, Potifa. Nani angeweza kufikiri mke wa Potifa kwa cheo cha mume wake na hadhi yake angeweza kumsingizia shamba boy? Nani angeweza kuamini? Anamsingizia shamba boy, anasema ametuletea Mwebrania huyu anayetudhihaki, amekuja hapa kunidhihaki. Ameweka maneno ya uongo ya uongo ya uongo ya uongo. Na bahati mbaya yule baba alivyokimbia, yule kijana kaacha nguo yake, akatumia nguo kama ushahidi wa uongo. Potifa alipomwangalia mke wake hakudhani kwamba mke wake anaweza kusema uongo. Nakwambia usidanganyike, hata mke wako angekuwa mrembo namna gani, dhambi haina mke, dhambi haina mume, dhambi haina urembo, dhambi haina uchungaji. Yoyote anaweza kuwa na ulimi wa uongo, yoyote. Kwa hiyo Potifa hakutaka hata kubalance story, kusema okay, ngoja nimuite na huyu shamba boy nimuulize. Yeye aliamini tu kwamba mke wake kasema kweli, kumbe maneno yalitoka kwenye ulimi wa uongo. Na kilichotokea ni nini? Yusufu alienda jela bila hatia yoyote kwa sababu ya ulimi wa uongo. Lakini angalia pia maneno yanayotoka kwenye kinywa chako kwenda kwa watu wengine. Ni maneno ya kweli au yanatoka kwenye ulimi wa uongo? Maneno unayomwambia mmeo, maneno unayomwambia jirani yako, maneno unayomwambia marafiki zako, yanatoka kwenye ulimi gani? Sasa niende kwa haraka haraka nikutajie tu kwa kifupi hapa aina za uongo, aina za uongo ili ujue we uko wapi. Kaa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Aina za uongo. Wa kwanza nitakuchanganyia lugha, utanisamee. Ya kwanza ni fabrication. Nikikupa maelezo utaelewa. Fabrication, you fabricate things. Hapa aina hii ya uongo, mtu anatunga from nowhere, yani anatunga tu, anatunga tu, yani anatunga, limemjia tu, ana fabricate. Kaamua kumzushia mchungaji, anatunga liuongo tu hilo. Mimi kuna mtu kashawahi kuniambia, anaambia mimi nimemtapeli milioni 4 kanisa hili hili hapa hapa milioni 4. Hivi wanangu, mkiniangalia mimi ni mtu wa kumtapeli mtu milioni 4 kweli? Mkiniangalia au ndio hivi suti haisemi? Suti haisemi, si ndio? Lakini hapa milioni 4 za mchungaji kanitapeli milioni 4. Amefabricate, Tu. Yaani katumia vigezo gani hata sielewi. Ukiuliza hata sielewi. Yaani hivyo. Na anaongea kwa ujasiri wote. Pepo la uongo likishakaa hapa kwenye kinywa, unaweza kusema chochote kwa mtu yoyote. Hiyo ni aina ya uongo. Yaani hutafuti cha kutunga. Yaani yale ya kutunga unayo tayari. Kwa hiyo unayafyatua tu, unayafyatua tu, unayafyatua tu, una fabricate. Lakini aina ya pili ni exaggeration. Exaggeration. Yaani wewe ni mama wa kunogesha mambo au ni baba wa kunogesha story. Inawezekana unachosema ni cha kweli, lakini lazima uongezee ongezee vitu vitu pale. Uongezee vitu vitu pale. Mlifunga siku ngapi? Mmefunga siku 5 za tumefunga jua siku 12. Wewe huo uongo wa nini? Si mlifunga siku 5, yani kwa nini uongezee siku 12 ili muonekane kitu gani? Si useme ukweli? Yaani unaeleza story ni ya kweli, ila lazima uongezee ongezee vichembe. Wewe ni muongo, bila chenga, sipepesi macho wala simung'unyi maneno. Wewe ni nani? Ni una ulimi wa uongo. Acha kuongeza ongeza mambo, acha kunogesha story. Sema kilicho cha kweli. Sema kilicho cha kweli. Yesu anasema ndiyo ndiyo, sio sio. Yanayoongezeka yote yanatoka kwa yule baba wa uongo. Kwa nini unogeshe? Mwangalie jirani yako, mwambie acha kunogesha nogesha mambo. Huo ni uongo. Ni uongo. Ni uongo. Unanogesha ili iwe nini? Ili iwe nini? Hizi nywele unaona shoga yangu, hizi nywele 38,000 ili uonekane ni matawi sana, wakati ni 12,000 tu na nini uko nini. Hizi 38,000 unataka usuke peke yako, wenzako wasiende kusuka. Wewe ni muongo, sema ukweli. Hata ukisema ni 5,000 bado utaonekana matawi tu. Unadanganya danganya ni nini? Kitambaa umenunua pale mita 1500, unajua wenzako waendagi Kariakoo, hii mita 8,000 hii, unanogesha nogesha tu. Wewe una ulimi wa uongo na utaenda mbinguni. La tatu ni rumor mongering, kusambaza habari zisizo za ukweli, rumor mongering, kuhusu mtu hasa usiyempenda au kuhusu kitu au jambo usilolijua. Unasambaza sambaza tu, huna ukweli nalo, hulijui, yani unasambaza sambaza tu. Wewe ni muongo. Unajua haya maisha tunapita sote. Mimi siku moja iliniuma sana, na kuanzia hapo nikaanza kuchukia mambo haya. Nimesikia sikia kwa mtu tu anazungumza, dada fulani, yule azai yule, yule azai, na mimi nikalishika. Watu wakisema sasa, yule azai yule, yule azai, yule dada akaja akazaa. Yalitushuka namna hii, nikasema Mungu wangu, nimekuwa na shadadia tu uongo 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 uongo. Nililia kwa uchungu, ulimi wa uongo. Unazusha zusha mambo huna uhakika nayo, umesikia sikia unasema sema tu, acha acha acha. Wewe uliingia kwenye kizazi chake mpaka unajua azai, uliingia? Uliingia? Najiuliza na mimi, uliingia? Wewe uliingia, wewe uliingia kwenye kizazi chake. Maana na mimi nilishiriki kueleza na yule azai, yule azai. Nilikoma na Mungu alinikomesha. Ni muoga sana sasa hivi. Muoga mno, naambia Mungu nisaidie. Rumor mongering. Vitu huna uhakika navyo, umetoa una uhakika navyo, ulimi wa uongo. Aiwaambia unamwambia sawa, mimi sijui lakini Bwana asifiwe. Hata kuongea usiongee, mwambie umemaliza, mtu wa Mungu. Umemaliza. Bwana asifiwe sana. Uongo wa kukana, uongo wa kukana. Kukana, mtu anakukana kama vile, yani mfano mzuri ni Petro. Usiwote mnajua hii story. Hivi Petro alivyokuwa anatembea, anaishi na Yesu vile, Petro ni wa kusema hamjui Yesu kweli? Jamani, hamjui Yesu Petro? Hebu nisaidieni jamani. Petro ni wa kusema kweli hamjui Yesu? Wewe Dorcas ni wa kusema unijui mimi Mwanangu wewe. Unasema huyo mchungaji huyo mimi, wewe ni kusema unijui mimi kweli? Eh? Mushi, wewe ni kusema unijui mimi? Lakini pepo likikaa kwenye ulimi hapa inawezekana. Nakwambia inawezekana. Kwa sababu sio wewe tena. Sasa mchungaji mimi wa kwao yule mimi hata mimi kwanza naendaga tu sisaligi hilo kanisa. Sisaligi hilo kanisa. Sasa nikawa najiuliza kama Petro aliweza kukataa kwamba hamjui Yesu. Hivi Petro akikwambia nikopeshe shilingi 50,000. Petro akikwambia nikopeshe shilingi 50,000, si anaweza kukwambia ulinipa lini? Ulinipa saa ngapi? Anaweza, kwa sababu kama amemkana Yesu, huyu mtu akopesheki, huyu akopesheki. Nakwambia hakopesheki. Mzee Nyeka, hakopesheki huyu. Kama amemkana Yesu, hakopesheki. Anaweza akakukana nje peupe kwamba wewe bwana hukunipa hiyo pesa. Niliwahi kuambia hapa mtu aliyopewa milioni 3 na dada akamwambia ulinipa wapi? 3M ulinipa wapi? Afadhali atangemwambia nilikurudishia.